Muulizaji anasema, naomba ufafanuzi juu ya mtu mwenye mafua ya ndani kwa ndani, akijaribu kuyatoa kupitia tundu za pua hayatoki, yani hayatoki yote, na yanayobakia yanapitia kooni au anayavuta kooni ili aweze kupumua vizuri. Je, saumu yake ipo sahihi? Na hii imekuwa ni kama tabia yake ya kudumu au ndiyo maumbile yake? Jawabu, kwa mujibu wa wenye ilmu, hili ni suala ambalo lina khilafu baina ya maulama. Baadhi ya maulama wanashadidia kuhusiana na mafua yanayoteremka kutoka kichwani, sio yale makohoa yanatoka kifuani, na wengine wameshadidia kinyume, yani yale yanatoka kifuani yakaja juu, kama mtu akikohoa makohoo wameshadidia zaidi, lakini yanayoteremka kutoka kichwani kama mafua hawakushadidia, wametoa ruhusa. Na wengine wameshadidia yote mawili, wengine wametoa ruhusa kwa yote mawili, wengine wameshadidia zaidi katika sala, sio katika saumu, na wengine kinyume cha hivyo, kama alivyoeleza katika fatwa yake mufti wetu mkuu wa Oman Sheikhuna Al-Allama Al-Khalili hafidhahullah wa raah. Lakini baadaye akasema katika hali kama hizi kinachopasa ni kuchukua ile kaida au ule msingi wa wanafiqhi na wanausuli kwamba ashay'u idha daqa ittasa wa idha ittasa daq, yani kitu kikiwa kinadhiki basi panakuwa panawasa, panatolewa ruhusa, na ikiwa kinawasa basi ile ruhusa inafinywa, kwa maana panakuwa haparuhusiwi. Au kwa maana nyingine, pakiwa pana mashaka basi panaletwa wepesi katika hukumu. Na kwa hivyo ikiwa mtu itakuwa anaweza kuyatema haya mafua, kwa mfano amefika katika kinywa, ikiwa amepitia kinywani, amefika katika kinywa, anaweza kuyatema, atatakiwa ayateme. Ama ikiwa hakufika kinywani kabisa, inateremka rohoni moja kwa moja, au kama kakohoa ile mabalgham yamefika kwenye koo lakini hakuweza kuyatema kwa sababu kufika yakarudi ndani yakayameza, hayakufika ndani ya kinywa, basi yote hayo inakuwa yanaruhusiwa kwa sababu anakuwa ameyameza bila khiari. Na kwa hivyo yeye Shekhe Mufti mkuu hafidhahullah raah anasema mtu awe ndio amini wa nafsi yake, kwa maana ni mwaminifu juu ya nafsi yake, atatazama mwenyewe hali yake. Ikiwa anaweza kuyatema basi wakati huo anapaswa ayateme, lakini ikiwa kayameza bila khiari, kwa mfano imepitia rohoni moja kwa moja, hayakufika ndani ya kinywa, kama ni mafua yanateremka juu, au kakohoa lakini ile balgham imefika kooni karudi haraka kaimeza bila kusudia, basi hayo yote inakuwa anasameheka. Kwa ujumla, ikiwa mtu hakuweza kuyatema haya mafua au makohoo na kayameza bila khiari, hapana neno. Lakini vile vile kama alivyosema katika fatwa yake msaidizi wa mufti mkuu Fadilati Sheikh Dr. Kahlan bin Nabhan Al-Kharusi hafidhahullah raah, kama mtu asishughulishwe sana na jambo hili, awe kama alivyo katika maumbile yake, kwa maana kile ambacho kimeingia katika koo kikaenda tumoni, basi hapana neno, madamu hajakusudia yeye kukimeza. Lakini siwe anajishughulisha kwamba anajaribu kwamba lazima akifikishe kwenye koo akimeze, likawa hilo linamshughulisha. Madamu wenyewe amekwenda zake, basi hapana neno. Lakini kile ambacho kimeshafika kinywani ndio ambacho haruhusiwi kukimeza, anatakiwa akiteme. Kwa hivyo ikiwa mahali ndo kama hii anavyosema, yanapita rohoni kutoka kichwani moja kwa moja na yanamziba, yani hapati nafasi, hapati pumzi mpaka ayavute kwenye koo na kuyameza, na hayawezi kuyatoa, basi kwa hali hiyo hapana neno juu ya saumu yake, na hilo lisimshughulishe. Wallahu aalam.